Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza hiyo alama nyekundu alafu bonyeza alama ya kengele ili twende sambamba. Naitwa Mchelezi Griti, ni follow Instagram kwa jina hili hapo, itakuwa poa zaidi. Sasa stori ya michezo ambayo nakusogezea muda huu hapa ni stori ambayo inahusu msimu mpya wa 2021 2022 ambapo mara baada ya kumalizika kwa mechi ya watani wa jadi hivi juzi kati ya Simba na Yanga katika mechi ya Ngao ya Jamii, kikosi cha Simba kitasafiri kuelekea Musoma Mara huko kucheza mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya msimu 2021 2022 dhidi ya Biashara United, ambao wamesema wamejiandaa kwa vita dhidi ya watetezi hao na wawakilishi wenzao wa Kafu. Kikosi cha Biashara United tayari kipo mjini Musoma mara baada ya kumalizana na FC Dikili ya Djibouti waliowaongoa katika kombe la shirikisho Afrika kwa jumla mabao 3-0, na sasa wanaisubiri Simba Sport Club watakayovana nayo kesho kutwa, huku kocha Patrick Odhiambo akifunguka wapo kamiligado. Kocha huyo Mkenya alisema hahofii chochote katika mechi ya kwanza ya ligi dhidi ya Simba Sport Club licha ya kukiri mechi haitakuwa rahisi. Simba ni timu nzuri na kubwa hapa nchini, lakini sio sababu ya kutudhoofisha kuelekea mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kikosi changu kipo kwenye hali nzuri na morali nzuri kuelekea mchezo huo. Tumejipanga kushinda mechi hiyo ambayo tutakuwa nyumbani, alisema Odhiambo, na kuongeza kuwa msimu huu tumepanga kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita, hivyo tunahitaji kushinda mechi ya kwanza ili kuanza vizuri msimu, alisema. Kikosi cha Simba Sport Club cha msimu wa 2021 2022 katika Ligi Kuu Tanzania Bara na cha Ligi ya Mabingwa Afrika. Klabu ya Simba Sport Club ilikamilisha usajili wake wachezaji itakaowatumia kwa msimu huu wa 2021 2022, na katika orodha ya wachezaji wao kuna wachezaji wawili ambao walicheza msimu uliopita hawatakuwepo, ambao ni Clatous Chota Chama na Jose Miquissone. Na wachezaji hao ambao ni kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu 2021 2022. Tukianza na magolikipa kuna Aishi Manula ambaye ni golikipa nambari 1, kuna Beno Kakolanya, kuna Ali Salim, kuna Jeremia Kisubi. Lakini kwa mabeki kuna Shomari Kapombe, kuna Israel Patrick Mwenda, kuna Mohamed Hussein, kuna Gadiel Michael, kuna Joash Onyango, kuna Pascal Wawa, kuna Kennedy Juma, Rasto Nyoni, kuna Henoki Inonga Varane. Lakini kwa viungo kuna Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga ni mchezaji mzuri kwa upande wa Simba, lakini katika mechi ya watani wa jadi ya hivi juzi alishindwa kuendana na hali ya mchezo ambayo alisababishwa kupewa kadi za njano mbili na kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Faisal Salim Toto alimsumbua sana Tadeo Lwanga kiasi kwamba alimwendea alafu mara kadhaa na kusababisha kupata kadi hizo za njano. Lakini kuna Jonas Mkude ambaye hakucheza katika mechi ya watani wa jadi. Kuna Mzamiru Yassin ambaye aliingia katika kipindi cha pili katika mechi ya watani wa jadi hawa ya Ngao ya Jamii baada ya kutoka Kanuti. Lakini kuna Rally Bwalya, kuna Hassani Dilunga, kuna Sadio Kanouté, kuna Abdul Samadi Kasim Mawinga, kuna Bernard Morrison ambaye hakucheza katika Ngao ya Jamii kwa sababu ya adhabu ambayo alikuwa nayo ya kufungua mechi tatu. Lakini kuna Peter Banda ambaye naye aliingia kipindi cha pili katika Ngao ya Jamii na hii ilikuwa ni baada ya Sako kutoka. Kuna Duncan Nyoni, kuna Pape Sakho ambaye alianza katika mechi ya watani wa jadi ambayo alicheza na alionyesha kiwango chake japokuwa sio kwa kile ambacho kilikuwa kinategemewa. Kuna Jameson Mwanuke, kuna Yusufu Muhilu, na kwa washambuliaji kuna John Bocco ambaye aliingia kipindi cha pili. Kuna Meddie Kagere ambaye hakucheza kabisa katika Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao wa jadi Yanga Sport Club, lakini kuna Chris Mugalu ambaye alicheza kama mshambuliaji ama striker kwa upande wa Simba katika Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao wa jadi ambaye alikosa magoli kadhaa na ni kama analaumiwa na mashabiki kwamba hakuweza kutendea haki nafasi ambazo alipata, kwa sababu alipata nafasi kadhaa lakini hakuweza kufunga goli. Lakini kuna Ibrahimu Ajib, kuna Kibu Dennis. Hicho ni kikosi cha Simba Sport Club katika msimu huu 2021 2022 ambao wanategemewa kuanza kwa hivi kesho tarehe 27 ya mwezi huu wa 9. Lakini pia na kikosi cha Biashara United ambacho Kitatumika kwa msimu wa 2021 2022 ni tukianza kwa golikipa ni Setuba, kuna mabeki, kuna Mpapi, kuna Kesu, kuna Kipaga, kuna Kameta, kuna Nduguri, kuna Ziga, kuna Chombo, kuna Udongo na kuna Atupele, kuna Chibada, kuna Mgore ambaye pia ni goalkeeper, kuna Maganga, kuna Madirisha, kuna Prospo na kuna Dennis, kuna Mdoe, kuna Aniseti, kuna Masasi. Simba Sports Club wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza michezo miwili mikubwa ambayo ile ya katika siku yao ya Simba Day ambayo walifungwa na TP Mazembe goli 1-0, lakini pia hivi ya juzi ya watani wa jadi Simba Sport Club pamoja na Yanga ambapo walipoteza Simba kwa goli 1-0, goli pekee la Mayele dakika ya 11 ya mchezo. Lakini pia Simba bado wapo kwenye maandalizi kwa ajili ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika ambapo katika mechi yao ya kwanza watakutana na Galaxy ambayo itakuwa ni mechi yao ya kwanza. Lakini pia Simba tumeona bado hawana muunganiko mzuri uwanjani, lakini bado mbinu ya kocha wao Didier Gomes da Rosa haijafanya kazi dhidi ya wapinzani wao Young the Africans, paka kupelekea kubadilisha takriban michezo miwili, mchezo ulioingia nao kipindi cha kwanza na mchezo ulioingia nao kipindi cha pili, ikiwa ni aina au mifumo miwili tofauti. Simba ina wachezaji wazuri wageni ambao tuliwaona hata katika mechi ya TP Mazembe ambayo ilicheza, tuliona kama Kanuti, tuliona wachezaji kama Sako ambao walicheza vizuri, hasa Kanuti ambaye alicheza vizuri katika mechi ya TP Mazembe, lakini hakuweza kuonyesha mwamba wake tena katika mechi ya watani wa jadi Yanga Sport Club pamoja na Simba, hali iliyofanya mpaka Kanuti alikuja kutoka dakika za mwishoni na akaingia Mzamiru Yasin. Lakini pia tuliona Peter Banda aliingia kipindi cha pili lakini hakuweza kutamba. Unaweza kuwa kutokana na ufinyu wa muda, lakini Mugal walikosa nafasi kadhaa za magoli ambayo ilisababisha mpaka kulaumiwa katika baadhi ya mashabiki kwamba wamekosa magoli mengi na kulalamika kwamba wamesajili washambuliaji wa mawinga wa pembeni, wamesajili viungo, lakini bado wanahitaji kupata striker mzuri ambaye atawapatia mashabiki wa Simba Sports Club kile ambacho wanakitaka. Lakini pia kuna Kagere ambaye hakucheza, ambaye pia naye tunamfahamu ni mzuri sana katika kufunga. Lakini Biashara United, Simba wasiwabeze kwa sababu wametoka kuwafunga timu ya Djibouti goli 3 kwa jumla, goli 3 na kuwaondosha katika shirikisho la Afrika, kombe la shirikisho Afrika. Kwa na Biashara United wapo vizuri. Kwa hiyo Simba itakiwa jiandae, ukiacha mchezo huu bana watakuwa na mchezo na Galaxy katika ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo Simba bado wana kibarua kizito cha kuweza kufika ambapo wanapataka. Walisema hawatafika tena robo finali, wanataka kufika malengoni, kufika nusu finali. Sasa wanatakiwa kuwa na maandalizi makubwa, wafanye kazi uwanjani na nje ya uwanja. Naitwa Mchele the Great, ni follow Instagram kwa jina hili hapo, itakuwa ni poa sana. Mpaka kufikia hapo, tukutane wakati mwingine. Ciao.